Kuna maneno fulani ulio kunitumia mazuri kweli, atakuwa ni ya nani pale, ya Ibn Taymiyyah. Naam, ya Ibn Taymiyyah. Sijanukuu ndio maana sikuyazingatia, lakini hivyo umekumbusha tanukuu tena, mazuri kweli, kwamba mambo ya hijra, mambo ya kuhamana yanasimama kwenye maslahi. Pindi utakapoona huyu mtu ni kimuhama, pako maslahi ya yeye kuacha jambo libaya, hapo ndo unamuhama, hapo ndo unamuhama. Kwa hiyo watu wenye wana tabia kuhamana walizingatie vizuri sana. Barakallahu fika Bajuma kwa kukumbusha. Kuna watu tunahamana kwa hamasa. Utaona mtu unamuhama mtu kwa chuki, unamuhama mtu kwa hasira, asha baadaye ukishakumbushwa unaanza kujitetea, nimemuhama kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya Allah. Kumbe asili yako wewe ulimuhama, yani sababu ya kumuhama ilikuwa ni hasira, sio kwa sababu ya Allah. Sasa unaona kama hauwezi tena kumrejelea au shakinaisho shapewa nasaha, unajisemesha kama ulimuhama kwa sababu ya Allah. Hapana, hiyo ni kosa. Kwa hiyo tukufu wa Kiislamu, ukitaka kumuhama mtu pawe maslahi ya kisheria. Mfano mzazi, unataka kumuhama mtoto wako, unamuhama kwa sababu mtoto hili jambo analofanya ni baya, nikimuhama atarejea. Fanya hivyo. Na ukichunguza hata maswahaba kuhamana, utakuta ni hivyo. Maswahaba wengi sana ambao waliohama watoto zao, waliohama ndugu zao, ni hivyo. Ibn Umar alimuhama mtoto wake kwa nini? Alisema hadithi ya Mtume, la tamna'u ima Allah masajid Allah, msiwaziwii wanawake Allah aliwaumba misikiti ya Allah. Mtoto wake akasema, ana mimi nitamkataza mke wangu, si wangu, nitamkataza. Ibn Umar akasema, la ukallimuka abada, sikusemeshi milele. Bifi ikatangazwa hivyo mpaka siku Ibn Umar anataka kufa, wakakuja kumwombea mtoto msamaha, akamwambia utaheshimu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema naam, nimekusamehe. La ilaha illallah. Ya ibn Umar, taala fi zamanina hadha, njoo wakati wetu wakute watu. Anachukua kitabu cha Imam Bukhari akamwambia hizi hadithi zote zikubali. Si mwanadamu, Bukhari mwanadamu. Watu wanakataa hadithi za Mtume, watu wa falsafa, vijana wetu wa kizungu wanakataa wallahi. Na mashahidi sitaki kuyatoa, mshasikia baadhi ya rududu zetu, mshasikia baadhi ya audio zao. Allahu musta'an. Kwa hiyo naam, sahih, hata Aisha kumuhama Ibn Zubair kwa maslahi, kwani alitoa sadaka hataki Ibn Zubair kwa sahaba mwema, lakini aliona ni nyingi. Sasa Aisha kamuhama ili siku nyingine akitoa asiseme maneno kama yale. Kwa hiyo kuhama hapa ni mpaka pa maslahi. Watu ambao tunahamana kwa jazba zetu, ukutana mtu unamuhama mtu kwa jazba. Mimi nikasirikisha ile neno amesema mimi silikubali, unafikiri una panic, unafikiri unawaka, unafikiri unamuhama. Na hii ni nzuri sana hasa kwa vijana wetu ambao wanapenda kuhama shehe. Tena mtu anamuhama shehe, ule shehe mimi namuhama kwa sababu hampendi shehe wangu mwingine, ule shehe namuhama kwa sababu ni mubtadi. Shehe wa sunna unamuhama ni mubtadi. Kwa hiyo inakuwa kuhamana kwingine kuna hasara. Na ndio maana Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad na Sheikh Suhaim wakasema kuna kuhamana kwingine kuna dhuru sana vijana. Kutana kijana unamuhama sheikh ambaye ungepata elimu ambayo ulikuwa hauna nayo, unamuhama kwa sababu ya jazba, hasira. Wakasema kwamba vijana wanahamana wanajiharamishia elimu. Wallahu a'lam.